Nzuri, wacha nisimame huku. Wewe utaonekana.
Leo hii tuko na ibada maalum, na ibada hii ni ibada muhimu kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Hii ibada tunasema kwa mapigo ya Yesu sisi tuliweza kupona, na Yesu akatuachia akasema, fanyeni hivi kila mkutanapo. Leo tumekutana katika ibada hii, tutaka tusome maandiko, tutumie mwili wa Yesu pamoja na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mikono zako juu nikuombee katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Nataka tuende katika ibada ya meza ya Bwana. Napotumia mfalme, watoto wako wabarikiwe, wainuliwe katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Wakorintho, 1 Corinthians chapter 11 23 to 30. Inasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate,
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mkate huu ambao ni kwa sababu ya mwili wako. Tunapotumia Baba, naomba ukaweze kubariki watoto wako katika jina la Yesu nimeomba.
naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe
Baba, katika jina la Yesu, kikombe hiki ni kwa sababu ya agano kwamba tufanye hivi, ni kwa mfano wa damu yako. Napokitumia Baba, ukibariki na ubariki kanisa lako katika jina la Yesu nimeomba.
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Baba, ninakushukuru, nimetumia kikombe kama mchungaji. Watoto wako wanakuja ukipokea pamoja na mkate. Naomba kupitia kwa kazi hii ya kwa mkate huu ambaye imebadilishwa kwa mwili wako na raibina hii ambayo imebadilishwa kwa damu yako, watu wa Mungu wanaponywa, watu wa Mungu wanainuliwa, baraka za Yesu zinaonekana, aliyo na matatizo inaisha katika jina la Yesu nimeomba. Viongozi wa kanisa njoo.
Hujamaliza? Hujamaliza? Bado.
Ibada hii ni ibada maalum, na kuna jambo moja tafadhali, kama haujabatizwa kwa maji mengi, kwa leo utaturuhusu usitumie meza hii kwa leo. Kama hujabatizwa kwa maji Umebatizwa kwa maji mengi, unaruhusiwa kutumia meza hii. Sawa sawa. So kama hujabatizwa kwa maji mengi, utaturuhusu kwa saa hii, tutaandaa ingine mwezi wa 6 na utatumia. Na unapotumia meza ya Bwana, ninaomba sasa umwambie Mungu jambo moja kwamba leo hii sitoki hapa nikiwa kama kawaida. Tuendelee.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze. Baba unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale. Baba, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Baba, uniongoze Bwana, uniongoze, Baba, unibariki Bwana, unibariki. Baba, unitakase Bwana, unitakase. Tuma maombi sasa. Haya, tuma, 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 tuma. Sema na mimi, Baba, tuma maombi, tunakubali jina lako. Tenda miujiza. Nishike mkono, Bwana, nishike mkono. Baba, mimi ni wako.
Ambayo imebadilika na inabadilisha maisha yetu. Kuna vitu lazima vibadilike. Yesu anapoonekana vitu vinabadilika. Tunakumbuka mwili wake, tunakumbuka damu yake, vitu vinabadilika. Unapokea kazi katika jina la Yesu. Unapokea uponyaji katika jina la Yesu. Unapokea ndoa katika jina la Yesu. Unapokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Yesu yuko. Haleluya. Haleluya, asante Bwana. Oh, haleluya, asante Bwana. Kuna mtu aliye na hitaji, mwamini Mungu. Leo Yesu ameonekana. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Umenena pamoja nasi katika njia ya spesheli. Umetufundisha mambo mbalimbali, tunasema ni asante. Baba, umekuwa mwema kwetu, umekuwa baraka, tunakupenda. Leo tumekuwa katika ibada, Mfalme. Ibada hii ni ibada ambayo ni ibada yako. Umenena pamoja nasi katika ibada hii, kama vile ulivyoinua mtu aliyekuwa katika mlango wa miaka nyingi. Baba, kuna watu nyumbani mwako ambao wamekuwa na mahitaji kwa muda mrefu Bwana, lakini siku ya leo Bwana tumelinena neno lako. Hili ni neno la uzima wa milele. Baba, ninatangaza habari njema ndani ya maisha yao, ya kwamba Mungu, kuanzia asubuhi ya siku ya leo Bwana unanena na mtu ndani ya kanisa hili. Baba, unanena na mtu ambaye anasikia sauti hii. Baba, unanena na mtu ambaye anatazama tunapolihubiri neno lako. Yesu wangu, watoto wako wengine wamekuwa wagonjwa, lakini Bwana unatuahidi ya kwamba kwa mapigo yako tulipata kupona. Hii ndio sababu tunatangaza habari njema, maana tunakumbuka habari ya viboko ambayo ulipigwa, ya mateso ambayo uliteswa. Baba, tunapolitangaza jina lako, tunaona hili jina likileta uponyaji. Hata ninasema kwa jina la Yesu watu wa Mungu wanainuliwa. Kwa jina la Yesu watoto wa Mungu wanabarikiwa. Kwa hiyo natangaza jina lako Bwana liinue watu mahali hapa. Jina lako Bwana wa majeshi liponye watu mahali hapa. Jina lako Jehova linatangaza habari njema ya kwamba kwa jina la Yesu sisi tumepata kupona. Male maadui watashutuka na kushangaa, lakini tutarukaruka Bwana tukilisifu jina lako. Asante kwa kanisa la Kambi Muru. Naombea viongozi, naombea washirika, naombea wageni, naombea watu wameingia. Baraka za Bwana ziandamane na hao walio wagonjwa wamepona katika jina la Yesu. Walio na mahitaji, mahitaji imeenda katika jina la Yesu. Bwana umeleta habari njema, jina lako litukuzwe. Asante Bwana wa majeshi. Tumetumia meza Baba kwa ukumbusho, maana ulituahidi tufanye hivyo kila tunapopatana. Tumepatana siku ya leo, tumetumia meza Baba, naombea kila mmoja aliyetumia, baraka za Yesu pamoja naye. Wale ambao hawakutumia Bwana, tunawaandaa wakati mwingine ya kwamba Bwana wataitumia na utukufu itakurudia. Asante Mwokozi, maana umetenda. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen. Tumpige Yesu makofi.